Na kama sio goli halali, kwa maana FIFA, CAF na sheria nyingine nasema ambaye ana mamlaka ya kusema hili ni goli ama si goli ni mwamuzi.
Ndio.
Bodi ya ligi imetoa wapi mandate hiyo kusema lile lilikuwa goli halali? Na kama ina mandate hiyo, Selemani Mwalimu alifunga offside dhidi ya KMC, mbona hawakusema sio goli halali?
Mbona mengine hayasemi? Kwa nini hakusema sio halali?
Na kama wameweza kuwafungia waamuzi waliochezesha Simba na Yanga, kwa nini wasiwafungie waamuzi wengine ikiwemo yule aliyeruhusu bao la Selemani Mwalimu katika mechi dhidi ya KMC ama Glory Tesha ambaye aliamua maamuzi ya namna hiyo ya sheria 11 ya offside dhidi ya JKT Tanzania, Yanga dhidi ya JKT Tanzania? Wanahoji hapo.
Yeah, kuna baadhi nishavijibia kwenye issue ya waamuzi. Kwenye hilo la goli halali au sio halali, hivyo pia ni vichekesho tu. Yeah, kwa sababu ALIKAMWE anachekesha.
Vichekesho vya nani? ALIKAMWE anachekesha.
Hayuko serious. Anachekesha, afu anatuletea utani kwenye vitu ambavyo ni serious.
Okay.
Lakini namuelewa kwa sababu ni kazi yake, kuna muda pia inabidi uwe mchekeshaji. Kwa wana mwache endelee kuchekesha.
Bodi ligi sio wamekataza vichekesho katika ligi kuu.
Unajua bodi pale wameelezea tukio. Kwani matokeo yamebadilika mechi ya Simba na Yanga?
Haijabadilika.
Hicho ndio ambacho FIFA anakizungumzia. Kwa bodi haijabadilisha chochote kwenye kanuni za mpira wa miguu.
Okay, hawakubadilisha matokeo.
Yaani ukirudi kwenye sheria mama za mpira wa miguu za FIFA, hamna ambacho kimebadilika. Mechi imeisha. Ni bila bila vile vile.
Mimi nimemsikiliza ALIKAMWE, yani ukisikiliza ukachuja unaelewa. ALIKAMWE amesema kwa yale walioandikiwa akipata ufafanuzi pia watakuja kuwaambia mashabiki sikiliza, watakuja kuambia mashabiki na wanachama wao.
Hakuna ufafanuzi pale. Mimi
Na kitu ambacho kilichopo, yani ninachokiona mimi sio ambacho amekizungumza ALIKAMWE. Young Africans ni kama wanahisi kama wamechafuliwa kwa kile ambacho kiliendelea pale, usema kwa maana yani inaleta tafsiri ni kama walibebwa baada ya Simba lile bao bodi ligi kusema ilikuwa bao halali watu.
Kwani sasa
Sasa walibebwa kweli.
Yani, sasa kitu ambacho kilichopo baada ya kukataa kuwa goli halali, inaonekana wananchi walibebwa katika mchezo wa dabi ya Kariakoo.
hivi aliamua ngoja kwanza hapo pa wastara.
Kubebwa alibebwa ndio.
Na kama walibebwa huku watu wanasema hivi, wananchi nyie huu ubingwa wenu mnaupata kwa mashaka mashaka, yani vitu vya
Kubebwa ndio alibebwa.
Aliamua
matokeo ya namna hii ndio huwa yanawapaga ubingwa. Sasa kama wananchi walibebwa, mbona hawakulibebwa alafu bodi ya ligi haikusema wazi?
Hakuna hoja msingi, vipi vichekesho tu. Aliamua kama ni goli sio goli, ni Yanga ni mwamuzi.
Ni mwamuzi.
Yanga vipi wewe uvunjiwe heshima kati aliyekosea ni mtu mwingine au wewe ndio ulimpa hela akosea?
Kwani wanapewa hela?
Ndio nauliza, yani kwa nini wewe uumia kati akosea mtu mwingine?
Kwani Wastara, ngoja. Lile goli kufutwa. Sawa. Simba kutokunufaika na lile goli. Kiuhalisia kwenye hilo tukio Yanga alibebwa hajabebwa?
Au aliyenufaika nao maamuzi ni nani? Kama unahisi umechafuliwa labda.
Kiuhalisia ni kwa sababu Yanga ndo alinufaika na maamuzi, alibebwa. Unajua watu wanaitafsiri kubebwa kwenye namna tofauti. Haimaanishi kwamba tukisema umebebwa wewe ulimpa mwamuzi hongo kwamba ukatae goli, no.
Okay.
Inawezekana ulibebwa kwenye mazingira ambayo unahusika kwa wenye ubebwaji huo au hauhusiki. Yote ni kubebwa hiyo. Yaani hata kama mwamuzi ulimpa hongo, kumpa hongo, umenufaika na movie ya namna ile, ulibebwa. Ni kama ambavyo ilitokea kwenye mchezo wa Namungo ambao umemfanya mwamuzi mwingine na ameliwa kichwa, Yanga alibebwa. Kwani kubebwa, kwani tunataka kuitafsiri kwenye mazingira tofauti? Kwa hiyo by the way Ali kwenye hilo jambo ana make sense, lakini alibebwa ndio.
Okay. Kwa hiyo Yanga walibebwa. Okay. Yanga hawakustahili kupata ile matokeo ile siku.
Of course kama ambavyo no, hapana. Hilo huwa nalikataa.
Sasa tunazungumzia tukio, so
Mimi nazungumzia
Okay.
mechi haikuishia pale.
tukio. Mechi haikuishia pale dakika ya 70 na ngapi ile ilikuwa. Huwezi kujua Yanga angesawazisha.
Ilikuwa dakika 70, mechi ilikuwa inaendelea.
Huwezi kujua mechi.
Labda angeongeza magoli mengine au angechomoa.
Huwezi jua basi Simba angeshinda zaidi, Yanga angepata sare, angeshinda. Kwa hiyo kwa sheria kweli za mpira wa miguu, kwa mujibu wa sheria ya 5 na sheria ya 10 ya sheria za IFAB ambazo sisi tunaishi nazo. Unajua hizi kuna kanuni na sheria hizi ni zile zinazotoka juu kule wanatufidi mpaka sisi, hizi hazibadiliki. Ni kwamba referee ndo mwenye kutoa uamuzi wa mwisho wa tukio uwanjani, whether ni goli ama sio goli. Mamlaka zikija kutoa ufafanuzi kama huu ambao wametoa wao, watatoa tu ufafanuzi wa kwamba tukio fulani lililotokea, labda goli lilifungwa au tukio fulani lilizalisha goli, mwamuzi akakataa, tunampa adhabu kwa sababu alikataa goli alikataa goli ambalo lilikuwa ni halali, timu fulani angepaswa kunufaika nalo. Hilo ni jambo ambalo ni simple, na pia hata mimi ningekuwa nipo kwenye uongozi, hata mimi ningekuwa nipo kwenye kamati, ingekuwa ni swali simple sana kuweza kulijibu, kwa sababu hapo nimetoa ufafanuzi.
Sasa katika hilo ALIKAMWE anauliza kitu gani? Kwanza hilo swali hata kamati huwezi kujisumbua kujibu. Wewe unajibu kitu gani? Kwa mtu ambaye hayuko.
Nimetoa
Yaani wewe ALIKAMWE hajui kutofautisha kati ya kutolewa ufafanuzi tukio ambalo limetokea kiwanjani, lilitakiwa liwe hivi.
na vingine uhalisia wa stara. Tusikae hapa tukajifanya sisi ni vipofu. ALIKAMWE mwenyewe anajua power ambayo wao Simba na Yanga wanayo Tofauti na power ambayo kina KMC wanayo, tofauti na power ambayo kina Prison wanayo.
Mmezungumza kwa maana hiko ambacho alichokiongea hakibadili maamuzi, hakibadili kitu chochote, lakini kuna haja ya kutolea ufafanuzi kwa maana bodi ya ligi, na kama hakuna haja, nini ambacho Yanga wananufaika nacho kwa presi hiyo ambayo waliokaa, lakini kwa maneno ambayo wamezungumza, kuna namna yoyote ambavyo wao wananufaika kwa kile ambacho walichozungumza hadharani mbele ya waandishi wa habari?
Kunufaika kwenye hizo hoja zao, kuna engo watanufaika kwa maelezo ambayo labda yatatolewa na bodi yenyewe, lakini kwenye hilo la mwisho ulilolitaja watanufaika kwa kutake attention, kwa sababu sasa hivi kila sehemu kama sisi wenyewe tumekaa hapa tunalizungumza hili jambo. Kuna eneo ambalo nimeongea hapa, kuna eneo Yanga wana make sense kwenye taarifa, kwa sababu huyu sio Ali, ni taarifa nzima ambayo Young Africans wamekaa wakaona wanahitaji kuitoa ili kuweza kupata ufafanuzi. Na mimi mwenyewe pia kwenye hiyo taarifa ndio maana nimesema kuna eneo nitahitaji pia kupata ufafanuzi wa hilo tukio. Kwa hiyo wao kunufaika, hakuna eneo lolote ambalo wanaweza kunufaika kwa sababu hakuna kitakachobadilika. Ndio maana Wastara hata leo hii ikitokea mtu amefanya kesi ya mauaji, ataishia kwenda magereza kama ni miaka yake 30, mwisho wa siku atatoka. Miaka 30 ikipita msamaha wa rais, alimuua fufuki.
Aliyemuua fufuki.
Kwa hiyo ukisema Yanga kuna eneo atanufaika, wameshanufaika kwa sababu kunufaika kwao ni kupi? Ni lile goli lilishindwa kuweza kusimama na huenda kwa sababu unajua Wastara, tusikae hapa tukataka kufananisha kwa kosa loli. Ndio maana ni mwanzo nikasema Hamduni ameonewa.
Hamdani.
Hamdani.
Hamdan.
Hilo ni jina la Kiarabu hilo. Tusikae hapa tukataka kufananisha haya makosa. Yaani tutake waamuzi wote wanyongwe kwa kitu kimoja. Maana nikasema moja kwa moja Hamdani ameonewa. Wastara, kuna utofauti kati ya move ya goli na goli. Goli limeshatengenezwa lile. Kwani Yanga ameshatengeneza move ngapi za magoli ile za style ile za 1v1 na wakazikosa?
Sasa angemwacha Prince Dube asingefunga.
Sasa hapo ndo hapo ange inabakia kuwa ange kwa sababu ni kitu ambacho ni move ambayo ingezalisha matokeo matatu.
Hamisa, kumbuka pia kuna ile sheria ya red card ambayo walinzi huwa wanapewa kwa kudinai goli kwenda kufungwa.
Ya, kwa kudinai. Ina maana wamedinai sio goli.
Lakini ile ya Dube sio big chance. Ilikuwa ni kule juu kabisa.
Sio, nakumbuka pia Wastara sio goli. Kwenye ile tukio kungeweza kutokea tukio la Selemani Mwalimu linabaki kuwa ni goli.
Na kama Prince Dube mwamuzi amepuliza firimbi, angeendelea na movement pia angeadhibiwa kwa sababu ya kutotii maamuzi ya mwamuzi.
Ndio maana nakwambia Wastara, tusitake kufananisha haya matukio. Tukio la Selemani Mwalimu kwa mujibu wa wao wenyewe kwamba wamesema walilirudia lile tukio wakaona hakukuwa na kiashiria chochote kwamba Selemani Mwalimu aliunao ule mpira au aliucontrol na mkono wakati anauzuia. Tukio la Selemani Mwalimu tunaongea statement moja ni goli limekataliwa. Lakini issue ya Dube tunakuja na vitu vitatu ambavyo kingeweza kutokea kimoja, ambacho ni kipi?
Move.
Ingewezekana Dube akafunga, ingewezekana Dube akapaiza, ingewezekana golikipa akasevu. Ange kwenda bakia kuwa ange. Ina maana ni tukio ambalo linahitaji maelezo mengi sana. Lakini tukio la Selemani Mwalimu lile ni goli limefungwa. Yaani lile unaweza vipi ukaita kwangu nikasema yule mwamuzi ambaye ameua offside ya Dube ni kamati kutaka kubalance ndio wana, kwa sababu wao ndo sababu. Yaani hiki anachokioji Yanga ni matokeo ya wao kamati kushindwa kutoa adhabu kulingana na uhalisia, wakataka kubalance ndo wamewapa Yanga sasa cha kuongea.
Ya kamati. Sawa, tunarudi na punde nisajili kwa sini.
Hapo hapo kwa Stara.
Mnyama Simba pia ameenda mapumziko akiwa mbele kwa